Wa mkono wa Yesu, mkono wa Yesu. Iyelebosi ramanda la bayagara barababa wa uponyaji. Imba ni wa ukombozi, ni wa ukombozi, wa ukombozi. Reba shanda baba yagadaba ya baba. Wa ukombozi, wa mkono wa Yesu. Leo ninazungumzia funguo za kiungu, divine. So usipokuwa rohoni hauwezi kuzipokea. Hizi sio za watu walio mwilini, hizi ni watu walio rohoni. Kwenye darasa ninaweza kufundisha tukiwa mwilini namna ya kuingia rohoni, lakini kwenye mahubiri ni walio katika rohoni wana access. Si kufundisha sasa kwenda kutoka mwilini kwenda rohoni. Sasa unajua ni lazima ujue namna ya kupokea vitu vya rohoni. Ninavyoongea sasa hivi malaika wameachilia uponyaji wako hapa. Ninavyoongea wako hapa. Ninavyoongea wako hapa. Ninapoongea wako hapa. Nisikie mtu aseme haleluya. Mungu akuonyesha kitu. Anasema amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari unaofuata, aliposikia habari, aliposikia habari, aliposikia habari, tunaangalia formula ya namna gani huyu mwanamke alitoka kwenye tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12 na kupata uponyaji wake. Cha kwanza tumeambiwa matatizo, tumeambiwa muda aliopitia, lakini sasa turning point inaanza kwa kusikia habari. Uponyaji wako unaanza na kusikia. Nisikilize, haimaliziki na kusikia, inaanza na kusikia. Maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia. Huyu mwanamke alikuwa amesikia mambo ambayo Yesu amewahi kuyafanya na akayaamini, akayasadiki. Unaweza kuwa unasikia na kusikia na kusikia lakini hauyaoni. Nao tunaangalia huyu mwanamke ni namna gani aligraduate kutoka katika kusikia mpaka na kupokea uponyaji. Alisikia habari za Yesu. Maandiko yanasema akapita katika makutano nyuma, akaligusa vazi lake. Tunaongelea kuhusu contact. Maana uponyaji mara nyingi huwa na contact. Contact ndio mahali ambapo faith huachiliwa. Lakini faith haiji bila kusikia. Na ukisikia leo alafu kuna contact, uponyaji wako ni hapa. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikilize, useme kesho. Usiseme kesho. Mungu tayari. Maana kwenye ulimwengu wa roho hamna muda. Ndio sababu maandiko yanasema now faith is. Maandiko now faith is. Yani faith is now. Imani ni sasa, haijui time. Nisikilize, tunaposema msalaba kwenye ulimwengu wa roho, ule msalaba unaonekana ukimwaga damu in the spirit. Oh, shakata. Hey! Anasema maana alisema nikigusa contact vazi lake tu nitapona. Hapo tayari alikuwa hajapona, bado yupo nyumbani hajakwenda. Mstari unaofuata anasema, mstari wa 29, mara chemichemi ya damu instantly, miaka 12, kwa mara ya kwanza akajiona amekauka, naye akafahamu. Oh my goodness. Hey, hakuambiwa na daktari check, mwenyewe alijua. Nimewahi kuombea watu wengi na matatizo mbalimbali, nikimaliza ananihakikishia mwenyewe, mchungaji, nimepona, nimejiona nimepona. Yani amejua amepona. Karababoshi alamanda. Hey, binti yetu amekuambia hapa, ameshuhudia hapa, amekuwa na tatizo miezi 5. And then nikapata habari zake, akasema mwambie baba. Nikachukua simu nikampigia, now nika establish contact nile simu, na nikiwa naongea akasikia kwa maneno yangu moto ukitembea kutoka kwenye masikio mpaka kwenye mguu mahali alipo contact. Huyu mwanamke akasikia mara. Neno mara ni revelation. Neno mara sio kesho. Neno mara ni saa hiyo hiyo, muda ule ule, siku hiyo hiyo. Leo inaweza kuwa siku yako ukitaka. Hey, sema haleluya. Mara Anasema damu yake ikakauka. Mara your tumor, your uvimbe, your cancer, your diabetes, your pressure, your ukimwi, mara anasema ikakauka. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Kuna mtu anapona leo hilo tatizo la muda mrefu. Kuna mtu anapona leo huo msiba wa siku nyingi. Na hawezi kugusa neno lisijue. Yesu, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Nao kuna tunachokiita kuweka madai kwa nguvu za Mungu. Kuna namna ya kuweka madai. Unapokwenda uweponi mwa Bwana, usisubiri muujiza, weka madai. Usingoje siku gani utapona, weka madai. Kuna namna ya kuachilia imani na kuweka demand. Unaweka madai, nimesikia hili neno, naweka madai kwa hili neno, ninadai maana limefanya, na Mungu hana upendeleo. Tunaweka demand. Anasema Yesu akasikia kuna kitu kimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Maana alisikia kuna kitu kimemtoka. Mstari unaofuata anasema wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyomsonga songa, wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Yaani alikuwa ameguswa na watu wengi, lakini miguso mingi haikuwa na maana. Lakini mguso wa huyu mama ulikuwa wa maana. Yule mama alimgusa na understanding, alimgusa na revelation. Hakumgusa kama wengine, alimgusa na kusudi, alimgusa kwa nia, alimgusa akiwa concluded case, alimgusa kwa sababu. Maandiko anasema akatazama pande zote ili amuone aliyetenda neno hilo. Anasema na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata, akaja akamwangukia, akamweleza yote, maana haikuwa halali mtu mwenye kutokwa na damu kuchangamana na watu. Ndio sababu aliogopa, maana ina maana Yesu anatakana kujitenga siku 7 asifanye huduma kwa sababu amenajisiwa na huyu mwanamke. Lakini cha ajabu maandiko anasema Yesu akasema, binti, imani yako, imani yako, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa imani, kwa amani. Na akasema hivi, uwe mzima, sio upone, uwe mzima na usiwe na msiba wako tena, yaani usiwahi kuumwa tena. Mungu akulete mahali ambapo hautaumwa tena. Nisikie mtu aseme amen iliyo hai. Sema amen iliyo hai. Hatua ya kwanza ya uponyaji na afya inaanza katika wewe kujua, wewe kuelewa ya kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa na afya, sio tu kupona. Mungu anataka. Yule mtu akamwendea Yesu akasema, ukitaka nitakase, mwenye ukoma. Yesu akasema, nataka, takasika. Leo Yesu bado anasema hajabadilika. Anasema nataka kurejista ndani ya moyo wako ya kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi sio tu nipone, ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa na afya. Kuwa na afya ni kuwa katika hali ya kutokuwa na magonjwa. Hauhitaji uponyaji. Kwa nini wewe unakaa kwenye afya? Health, state of not being sick. Nisikie mtu aseme haleluya. Yaani unawekwa mahali ambapo magonjwa hayakufikii, unakaa na afya. Niko hapa kutangazia mtu, anasema aliposema na mimi roho ikaniingia. Nasema roho ikuingie leo na usiumwe tena katika jina la Yesu Kristo. Kujua ya kwamba ni mapenzi ya Baba, ya kwamba ni mapenzi ya Mungu wangu, kwamba sio kwamba nataka mimi, anataka yeye wewe uwe na afya. Anasema mpenzi katika mambo yote. Katika waraka wa Yohana wa 3 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 2, anasema naomba katika mambo yote Anasema uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka, nataka, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Na kuwa na afya yako. Ni mapenzi ya Mungu uwe na afya, sio tu kupona. Afya yako. Ule mwili uliteswa kwa niaba ya mwili wako. Ulilipa sadaka, mlinunuliwa kwa gharama. Ule ugonjwa umelipiwa tayari, unaendelea kumlipa huyo daktari isivyo halali. Nataka umachue ufike mahali ambapo hivi vitu havibaki kwenye ulimwengu wa roho tu, lakini vifanyike halisi, maana